Bana, hii ni Talent TV Update, jina langu Ali Mshana, ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Bana, unaambiwa John Bocco njia panda umeneja Simba. Jina la nahodha wa Simba John Raphael Bocco ni kati ya majina mawili yaliyopendekezwa kumrithi aliyekuwa meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu ambaye amepewa majukumu mengine kwenye upande wa timu za vijana. Bwana, nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa pia unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Twende sawa. Unaambiwa jina la nahodha John Raphael Bocco wa Simba ni kati ya majina ambayo mawili yamependekezwa kumrithi aliyekuwa meneja wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Patrick Rweyemamu ambaye amepewa majukumu mengine kwenye upande wa timu za vijana. Sasa jina la Bocco na mratibu wa timu hiyo Abbas Suleiman ndio wanatajwa, huku mabosi wa Simba wanataka Bocco ndiye awe meneja kutokana na ushawishi alionao na ukaribu kwa wachezaji baada ya kuongoza kwa muda mrefu kama nahodha wao. Hata hivyo, mbali na mvutano wa pande mbili juu ya jina la Bocco, inadaiwa nyota huyo bado anataka kucheza soka akiamini ana uwezo mkubwa na kuendelea kufumania nyavu. Bana, hizo ndo update ambazo zimetufikia hivi sasa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo na kuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu, Talent TV. Kumbuka Instagram pale ni Talent TV Tanzania, Facebook ni Talent TV na hapa YouTube ni Talent TV. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Mshana, nite pia Ali Swaleh, utakuwa hujakosea. Hapa ndo ambapo tunapokutana kwa ajili ya updating za michezo na burudani. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.